Napitia magumu makubwa ambayo hayaelezeki, isipokuwa kwa sababu sasa hivi nina Mungu, inabidi niyatoe hadharani ili hata hao wanaoingia kwenye hicho chama endapo kama wakifikia mwafaka kusema kutoka, wajue kwamba hata haya naopitia nao pia watakuja kuyapitia. Sasa hivi napitia magumu ambayo saa nyingine naweza nikawa nimelala usiku, wananijia, wananiambia kwa nini umeamua kutuzalilisha. Saa nyingine naweza nikamuona joka, lile joka ambalo nilikuwa nalimiliki. Siku moja nakumbuka walinichukua wakanipeleka baharini, kunifikisha kule baharini, katikati ya bahari kunifikisha, wakaniambia huku ndo tunapotaka kukuacha wewe uishi huku. Najua kwamba wewe ukishaingia kwenye chama cha Kifrimason wewe mwenyewe unaweza kwenda sehemu yoyote bila wewe kujijua. Kwa hiyo walinichukua wao wanavyojua wao wanavyonichukua, walivyonichukua wakanipeleka baharini, kunifikisha pale baharini, wakaniambia sasa hapa ndo nataka sisi tukuache ili uondokane kabisa na ule ulimwengu wa kule, kutoa siri zetu. Lakini kutokana na mimi ninavyoomba, na kweli sijawahi kuacha kumuomba Mungu wangu, kwa sababu najua nilikosea na ni wapi nilipoteleza, na ninajutia ili jambo ambalo linifanya mimi kuingia kwenye hichi chama, kwa sababu ni mateso, ni mateso makubwa sana. Ni wale wale ambao nilikuwa nao kipindi nilivyokuwa kwenye chama cha Freemason, yale wale wakubwa ndo wale wale, kwa sababu sipendagi sana kulielezea hili swala kwamba nirudi kule ambapo mimi nilitoka. Huaga watu kama yani, ukienda kuungana nao unakutana na wakubwa. Wewe ukitoka kuingia kwenye chama cha Freemason ukipanda cheo, lazima ukutane na wakubwa wako ambao wale ni watu wawili tu, ndio unaafikiana nao kwamba mimi nimeshaingia kwenye hichi chama, kwamba mimi nitakuwa mmoja wenu.
Duniani kuna mengi ya kustajabisha na mengi ya kutisha. Ukisikia mtu mwingine anasimulia, unaweza ukajiuliza kwamba aliwezaje kupitia yote haya na akabaki hai. Leo tunakutana na Mama Hassani. Tumekuletea mfululizo wa mambo mengi sana ambayo alikuwa amepitia Mama Hassani. Hii ni baada ya kujiunga Freemason, maisha ambayo alikuwa ameyaishi akiwa ndani ya Freemason, lakini baada ya kutoka, vitu ambavyo amepitia. Lakini siku za hivi karibuni Mama Hassani ametutafuta tena na kutuambia kwamba bado anapitia mazito. Inaonekana taasisi na chama cha Freemason mpaka hivi sasa akihitaji kumwacha. Mengi hapo nyuma alizungumza kama kupelekwa chini ya bahari, kutishiwa maisha, mali zake kufilisika, kutishiwa kwamba mtoto wake atatolewa kafara, lakini akapambana mpaka akafanikiwa kutoka kwenye chama cha Freemason na akapokea Mungu, akaokoka. Lakini hivi sasa wamerudi tena na wanaendelea kumwandama. Kama utakuwa ni mtu ambaye alikuwa umesikiliza zile story ambazo tulikuwa tumekuletea za Mama Hassani, basi kwa mara nyingine tena tunazungumza yale ambayo amekuwa akipitia. Hii ni miongoni mwa wale mambo mazito ambayo watu wamekuwa wakipitia kwenye maisha yao. Mama Hassani, kwema?
Kwema.
Habari yako?
Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naona uzima wa kutosha na afya sasa imerejea kama ilivyokuwa awali.
Namshukuru Mungu ananipambania kwa kweli, hajawahi kuniacha. Kwa sababu nimerudi kwake na nimekiri kuwa yeye ndio Bwana na maisha wa maisha yangu na Mungu wangu, kwa hiyo ananipambania. Namshukuru sana kwa kweli.
Mara ya mwisho Mama Hassani tunazungumza, uliniambia kwamba umeokoka na unapigana vita vya kiroho na Mungu anakusaidia. Na uliniambia kwamba kwa kiasi kikubwa umefanikiwa kuwashinda watesi wa chama cha Freemason. Imekuwaje tena saizi wameanza kukupitisha tena kwenye moto? Umedondoka kiimani?
Hapana, sijadondoka kiimani, isipokuwa kwanza ukisema neno Freemason au ukitaja jina Freemason sio chama kidogo kama unavyokifikiria. Na ukisema kwamba umetoka kwenye chama cha Freemason, yani ukaachana nao, sio kutoka kirahisi kama unavyofikiria. Na hii inaweza ikanichukulia mimi mpaka kuja kuwa sawa labda miaka 20 au miaka 30, kwa sababu bado wananitafuta. Kwa sababu kama nimeaga kwamba mimi nimeondoka, lakini wao bado wananifuatilia kutokana na mimi, na bado nazidi kutoa siri zao.
Okay. Na magumu yapi sasa kwa saizi ambayo unapitia Mama Hassani, ambayo unaona kwamba Kweli uamuzi wangu wa mara ya kwanza kujiunga nilikosea. Magumu yapi ambayo unapitia hivi sasa?
Anapitia magumu makubwa ambayo hayaelezeki, isipokuwa kwa sababu sasa hivi nina Mungu, inabidi niyatoe hadharani ili hata hao wanaoingia kwenye hicho chama endapo kama wakifikia mwafaka kusema kutoka, wajue kwamba hata haya naopitia nao pia watakuja kuyapitia. Sasa hivi napitia magumu ambayo saa nyingine naweza nikawa nimelala usiku, wananijia, wananiambia kwa nini umeamua kutuzalilisha. Naambia sio kwamba nimeamua kuwazalilisha, isipokuwa kila jambo lina mwisho wake. Kwa hiyo nimeamua mimi mwenyewe kutoka. Kwa nini mnaendelea kunifuatilia? Basi wananijia tu vitu vya ajabu. Saa nyingine naweza nikamuona joka, lile joka ambalo nilikuwa nalimiliki. Siku moja nakumbuka walinichukua wakanipeleka baharini, kunifikisha kule baharini, katikati ya bahari kunifikisha, wakaniambia huku ndo tunapotaka kukuacha wewe uishi huku. Kutokana na mimi nina Mungu sasa hivi, nikawa napambana na maombi. Mwisho wa siku maombi yale nilivyokuwa naomba, naona wao wakashindwa kunifanyia kile ambacho walikuwa wanataka kunifanyia, kwa sababu walikuwa wanataka kuniacha katikati ya bahari.
Huko katikati ya bahari ilikuweje na ulipambana vipi mpaka sasa ukatoka huko, na walikuchukua katika mazingira gani? Walikubeba hivi mzima mzima ama ilikuwa katika masuala mazima ya njozi?
Walinibeba kwa sio masuala ya njozi, walinibeba hivi hivi mzima mzima na kuniambia, yani nilijikuta mimi, unajua kwamba wewe ukishaingia kwenye chama cha Kifrimasoni wewe mwenyewe unaweza kwenda sehemu yoyote bila wewe kujijua. Kwa hiyo walinichukua wao wanavyojua wao wanavyonichukua, walivyonichukua wakanipeleka baharini, kunifikisha pale baharini, wakaniambia sasa hapa ndo nataka sisi tukuache ili uondokane kabisa na ule ulimwengu wa kule, kutoa siri zetu. Lakini kutokana na mimi ninavyoomba, na kweli sijawahi kuacha kumuomba Mungu wangu, kwa sababu najua nilikosea na ni wapi nilipoteleza, na ninajutia ili jambo ambalo linifanya mimi kuingia kwenye hichi chama, kwa sababu ni mateso makubwa sana ninayopitia. Lakini kutokana na Mungu na naendelea kumuomba Mungu, nikamwambia mimi kiukweli hamtoweza kuniacha hapa, na lazima niende huko niendelee kulitangaza kwamba huko kwenye hichi chama sio kizuri. Lakini kuna baadhi naweza nikasema ni kizuri au ni kibaya, nisiwakatishe watu tamaa, wao waingie huko wakione kama ni kizuri au ni kibaya.
Huko chini ya bahari ni kitu gani ambacho kiliendelea baada ya kukupeleka? Ulipambana vipi huko? Hebu tusimulie kidogo tuweze kufahamu huko chini ya bahari nini kilitokea.
Huko chini ya bahari, nilivyofika baharini, kwanza nilikutana na yule mkuu wa Kifrimasoni. Alivyoniona akaniambia umekuja huku, nikawa sikumuitika mimi, nikawa nimenyamaza kwa sababu siwezi kuitika, nikawa niko ndani ya maombi, sikumuitika. Baadaye nilimuona mtu kama ana mapembe mkubwa, kavalia zile nguo za Kifrimasoni na ameshika kitu kama kitu chenye ncha kali. Sasa anataka kuja kunichoma nacho. Kwa hiyo mimi nikawa naomba, yani nipo mle ndani, ndani katikati ya bahari, lakini nikawa naomba naomba naomba. Sasa nikawa nikiangalia naona kama kuna watu kama wawili wananipambania mimi kutoka mle kwenye ile bahari. Lakini sasa wale wakawa wananitishia, wale watu wananiambia, hey, wewe huku ndo utakapobaki na ukicheza na sisi tunaweza tukakumaliza. Lakini mimi ile kutokana na maombi, baadaye walishindwa nguvu, wao wakaondoka. Mimi nikaachiwa huru, basi nikarudi.
Okay. Huyu ambaye alikuwa ana mapembe, sura yake ulibahatika kuiona, alikuwa na mapembe, sura yake ulibahatika kuiona.
Ni wale wale ambao nilikuwa nao kipindi nilivyokuwa kwenye chama cha Freemason, yale wale wakubwa ndo wale wale, kwa sababu sipendagi sana kulielezea hili swala kwamba nirudi kule ambapo mimi nilitoka. Huaga watu kama yani, ukienda kuungana nao unakutana na wakubwa. Wewe ukitoka kuingia kwenye chama cha Freemason ukipanda cheo, lazima ukutane na wakubwa wako ambao wale ni watu wawili tu. Ndio unaafikiana nao kwamba mimi nimeshaingia kwenye hichi chama, kwamba mimi nitakuwa mmoja wenu. Kwa hiyo nilikutana na wale watu wawili ambao ni wakubwa wa Freemason, ndio wakubwa wenye kile chama.
Ni kwamba wakiwa baharini ama wakiwa mkienda huko ndo wanakuwa na mapembe, ama hata uraiani pia wanaonekana na hayo mapembe, ama inakuwaje? Hapa tujaelewa vizuri hapa.
Hapana, kule walinitishia, yani walijiotesha yale mapembe ili kunitishia zaidi kwamba sasa hivi sisi tumebadilika, sio sisi wale ambao, kwa sababu wale watu ambao nilikuwa nakutana nao kipindi naingia kwenye chama nilikuwa naongea nao kama ninavyoongea hivi, lakini sasa kule walifanya vile ili kunitishia na kunivunja imani kwamba nimwache Mungu wangu nirudi kule kule nilipotoka. Kwa hiyo wale ni watu tu wa kawaida, isipokuwa walijiotesha yale mapembe.
Umepelekwa chini ya bahari, umekutana na watu ambao wana mapembe. Leo tunaongea hapa, Huko mzima. Mtu atajiuliza sasa, kama alikutana na watu wenye mapembe waliwezaje kutoka huyu mama huko chini ya bahari?
Niliweza kutoka kwa sababu nina Mungu, kwa sababu narudi pale kukuambia kwamba mimi sasa hivi nimeokoka na ninampenda Mungu na Mungu anaendelea kunipigania. Lazima nitoke. Yaani wale ni kama ni watu na tuseme ni majini, na zile nguvu na majini na nguvu za Mungu ni vitu viwili tofauti, kwa sababu sasa hivi nimesharudi kwa Mungu na sijawahi kuteleza kwa Mungu, kwa hiyo lazima wao watashindwa juu yangu mimi.
Baada ya kutoka huko baharini, kitu gani kiliendelea? Ama ni nguvu ipi pia ilitumika kukutoa huko baharini? Ama wao tu waliamua kukurudisha nyumbani?
Nilivyokuwa naomba wao walipotea. Baadaye mimi nilijikuta niko kitandani, maana walikuja saa 8 ya usiku. Baadaye nilijikuta tu niko kitandani, na vile vile nilivyoshtuka nilijikuta kama naomba, niko kwenye dimbwi la maombi. Kwa nikawa naomba naomba, lakini mimi ile picha, kwa sababu sio kwamba ni picha, ni kitu live, kwa sababu mimi hayo matukio nilikuwa nishayazoea tangu kipindi cha nyuma, sababu saa nyingine unajikuta mimi labda niko Nigeria, niko wapi, niko mbali, yani niko nchi tofauti tofauti, kwa sababu nilikuwa naenda kwa sababu ya hili kwenda kutafuta kukuza cheo changu au kutafuta utajiri mkubwa zaidi ya huo niliokuwa nao.
Kwa siku za hivi karibuni, ukiachana na hilo tukio la wao kutishia na kuchukua kupeleka chini ya bahari, kuna tukio gani lingine ambalo lilifuata ama baada ya hapo, ama lilikuwa ni tukio hilo tu walipokufanyia hivyo tukio wakapotea tena hawajakurudia tena?
Haya, nakutana na matukio mengi. Saa nyingine unaweza ukawa umelala, unaona lile joka linakutokea, linazungumza na wewe, lakini kutokana na hivyo ninavyoomba basi nishazoea, naona kitu cha kawaida. Naomba nakemea, linapotea. Mauzauza ni mengi. Saa nyingine naweza nikawa nachukua kikombe cha maji na kunywa, nashangaa naona damu kwenye kikombe, kumbe ni maji. Yaani vitu tu vya ajabu ajabu, yani ni vingi, ni vingi sana.
Mama Hasani, naamini wewe unaishi na majirani, ndugu pamoja na watu wako wa karibu. So kwa mtu wa kawaida anapokutokea mauzauza, pengine umechukua kikombe unakunywa maji umeona damu, lazima utashtuka, utadondosha labda ile glass ama kuonesha mshangao wote. Watu wako wa karibu hawakuhisi labda wewe umechanganyikiwa, labda mwenda wazimu fulani hivi?
Mimi siwezi kuchanganyikiwa kwa sababu ni kitu ambacho ninakijua. Mimi nilikuwa kwenye chama, na kwenye chama sasa hivi nimetoka, na hivyo vyote vinavyonitokea niliviona nikiwa kwenye chama. Kwa hiyo ni kitu naona ni kitu cha kawaida kwangu mimi. Kwa mtu mwingine anaweza akaogopa, lakini kwangu mimi siwezi kuogopa, isipokuwa ninachotakiwa sasa hivi ni kupambana na kushikilia imani moja ambayo ni ya Mungu tu. Lakini hayo kusema eti kwamba niogope nidondoshe glasi, hapana. Nikishaona hali kama ile, labda nimechukua kikombe cha maji nataka kunywa, naona damu, nakemea, basi naendelea kunywa maji yangu. Siogopi chochote kwa kweli, isipokuwa tukio lililonitisha kubwa sana ni hilo la baharini. Haya mengine yanayonijia, kwa mfano kama joka si nilikuwa naishi nalo. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, nilikuwa naona ni kitu cha kawaida, isipokuwa tu imani yangu ndo nachotakiwa nisimame nayo.
Ukiliona unakemea.
Nakemea linapotea. Kwa hiyo ni hivyo vyote ni vitisho vya kutaka mimi kurudi kwenye chama, na mimi siwezi kurudi kwenye chama kwa sababu nimeshatoka kwenye chama na siri nyingi nimeshazitoa za chama. Kwa hiyo ina maana kwamba mimi hata nikirudi kwenye kile chama siwezi kunufaika kwa kitu chochote, na hata kama nikirudi washachukua mali zangu zote, nisharudi kwenye hali yangu ya kawaida. Kwa hiyo nishazoea hali yangu ya kawaida ya kimaisha.
Mama Hasani, mtu anaposema kwamba unakemea, watu wengine wanaweza wasiamini kwamba Freemason ni watu ambao wana elimu kubwa hata ya kidini, wana elimu kubwa sana ya kimungu. Sasa ukikemea, ukiwatishia Mungu, hawa watu hawaogopi. Watu wanaweza wasikuelewe kwamba kweli Freemason wanaogopa Mungu.
Freemason wanamuogopa Mungu, tena wanamuogopa sana Mungu, na hata huko tulivyokuwa tunaenda lazima kuna baadhi ya maneno wanatamka kumwabudu Mungu. Hakuna kitu chochote hapa chini ya hii dunia kisichomtaja Mungu. Lazima Mungu atatajwa. Hata waganga wanamtaja Mungu, japokuwa wao waganga wanavyomtaja Mungu kwa kutoka moyoni, lakini wanamtaja. Kwa hiyo hata Freemason pia nao wanamtaja Mungu, na hata kama wao sisi tukikemea lazima Mungu anaingilia kati, anawashinda. Mungu hawezi kushindwa na kitu chochote chini ya hili jua.
Sawa. Mama Hasani, hebu turudi hapa nyuma kidogo kwa sababu tumeenda sana mbele. Hebu turudi nyuma hapa kidogo pale ulipokuwa baharini. Naamini baharini Mtu akisikia baharini anahisi kwamba tu kuna maji tu huko ndani, lakini wewe umesema ulipelekwa baharini. Ukiachana kumuona na mtu ambaye ana mapembe, kuna vitu gani vingine ambavyo ulivishuhudia baharini? Labda kuna mandhari gani? Yaani kuko vipi? Yaani ilikuweje huko?
Baharini kwanza, bahari Freemason wanaweza kaigawa katikati. Unaona bahari ni kubwa, lakini kwa nani chama kama chama cha Freemason kwa wanaona ni kitu cha kidogo sana kwenye mikono yao. Kwa hiyo kule kuna sehemu yao na kuna hekalu lao. Kwa hiyo mimi kule nilienda nilikutana na hekalu ambalo ndo wanafanyia mitambiko nani kafara zao. Kwa hiyo kuna kafara ambazo zinafanyiwa katika bahari. Kwa hiyo mimi nilifika kule, japo nilisikia sauti wanasema kwamba sisi huku, wewe huku najua uko wapi. Sikutaka kuongea, lakini walisema kwamba wewe huku ulipo uko chini ya bahari. Sasa nashangaa mbona niko chini ya bahari, mbona kuna nyumba kubwa? Wewe huku hujawahi kuja, hii ni mara yako ya kwanza. Sasa tunakuleta huku kutokana na wewe ni jeuri na umekiuka masharti yetu sisi, na umetuacha, na vile vile unatutangaza kwamba sisi sio watu wazuri. Kama unakumbuka mimi niliongea kwamba Freemason sio chama kizuri, na hilo neno ndo linalofanya mimi niishi kwa shida kwa sasa hivi. Sababu wanasema kwamba wewe kuna watu ambao wanataka kuingia kwenye chama chetu, lakini wewe unawashawishi au unawashawishi wale watu wasiingie kwenye chama kutokana na kutuongelea sisi kwamba sio chama kizuri. Kwa hiyo tumekuleta huku ili tukufundishe jinsi, yani wewe tumekuleta huku ili tukumalize, usirudi tena ili kutuharibia sisi chama chetu.
Sawa. Na ulivyoanza ulianza kupiga maombi kule chini ya bahari?
Mimi kila ninapopiga hatua namuomba Mungu. Yaani kila hatua namuomba Mungu kwa sababu ninajua nakabiliana nayo vipi na hawa watu.
Okay.
Bila kupiga maombi kiukweli ningerudi.
Au ungekuwa huna imani saizi tungekuwa tunaongea mambo mengine, tungekuandikia buriani ama rest in peace.
Hapana, swala la kufa sio kirahisi. Sio kirahisi, na mimi ninachoongea ni si unajua unaweza ukaponda kitu alafu vile vile nako ukarudi. Freemason kumuua mtu sio kweli. Sio kirahisi kama unavyofikiria. Na kama watu wangekuwa nauliwa na Freemason wengi, basi hichi chama kisingekuwa kinaongelewa. Freemason kukuua sio rahisi, isipokuwa tu wanakupa mateso.
Mitihani lazima uipitie.
Lazima na kitu chochote ukitaka kuwa chochote, ukitaka kuwa tajiri, ukitaka kuwa maarufu, lazima upitie changamoto. Kwa hiyo kama wewe unataka kuingia Freemason, usizani kwamba unaingia kama unaenda sijui tuseme sijui nichukulie vipi. Lazima upitie changamoto na upitie mitihani mikubwa, na ukitaka kutoka lazima upitie mitihani mikubwa na changamoto. Yaani kwa hiyo mimi niseme hivi, nataka niweke 50-50. Ukiingia Freemason lazima upitie mitihani, ukitoka nako upitie. Lakini ukiingia Freemason unanufaika na unakuwa tajiri na unaishi maisha mazuri. Kibinadamu sisi kwa nje tunakuona wewe unaishi vizuri, lakini wewe maisha unaoishi wewe ni magumu kutokana na yale masharti wanaokupa.
Okay, sawa. Labda Mama Hassani, hebu tufahamu kwa sababu lazima utakuwa unapitia magumu hayo ambayo unazungumza. Lakini je, hivi vituko na mikasa vimbwanga ambavyo unakutana navyo, kama glasi ya maji, umechukua maji unaona kama glasi imebadilika kuna damu, umekaa nyumbani mara unaliona joka liko ndani. Labda hapo kwa wiki inaweza kutokea mara ngapi, ama kwa mwezi, ama kwa mwaka inakutokea mara moja?
Kwa mwaka siwezi kuhesabu kwa sababu yani Freemason kwanza ukitoka, kama ukitoka hawataki wewe upate raha. Yaani hawataki wewe ukikaa hivi umetulia wakuone wewe umetulia, labda unawaza mambo yako. Kwa hiyo unaweza ukakaa tu hivi umekaa, labda aiza unaangalia TV, unashangaa unaangalia TV, mbona mimi nilikuwa naangalia picha fulani kwenye TV, unaona mara limetokea joka. Yaani wanataka tu kukunyima ile raha.
Yaani labda unaangalia tamthilia fulani unaona joka limetokea hapo.
Unashangaa mbona mimi sipendi sana kutaja tamthilia au la tamthilia yote, lakini unaweza kushangaa mbona mimi labda naangalia kitu fulani ambacho labda kimeshakuvutia, ngoja nikae nitulie niangalie. Ila unaangalia kule unashangaa bonge la joka limekutokea kwenye TV. Mbona mimi sijaweka channel ya wanyama ili joka limetokea wapi? Kwa mimi hilo jambo mimi naonaga kawaida kwangu mimi. Kwa hiyo unaweza ukawa unaangalia TV na mimi, wewe unaona tamthilia nzuri, lakini mimi kule naona vitu ambavyo sio vizuri.
Sawa. Tukiwa tunaendelea kumalizia malizia, Mama Hassani, mara ya mwisho ulisema kwamba umepata baba, umepata mwenza. Lakini bado changamoto unaendelea kukutana nazo. Mwenza nyumbani pia naye anavumilia hizi changamoto zako.
Mimi niliona nisiendelee kuishi na mwenzangu kutokana na haya ninayopitia.
Kwa hiyo niliamua niachane na yule mtu. Sasa hivi naishi tu mimi na mtoto wangu Hasani, na mtoto wangu Hasani anajishughulisha na biashara yake ya boda boda. Basi kwa sababu huwezi ukakaa na mtu mara unaweseka, mara unaona vitu vya ajabu, mtu anashangaa huyu mtu mbona yuko hivi. Sikupenda nimnyime mtu amani ya moyo wake. Kwa hiyo nimeamua kuwa peke yangu na maisha yangu na mtoto wangu Hasani.
Kwa sababu ya kutengana na mzee nyumbani kutokana na vimbwanga hivi unavyopitia.
Napitia vibwanga vingi sana, lakini namshukuru Mungu kwa kweli ananipambania na ananipigania. Hajawahi kuniacha sababu niliamua mwenyewe kutoka ili nimrudie Mungu wangu, na niliona kwamba napitia mambo mengi mengi sana yalikuwa yananiumiza.